Nani anaweza kusimama dakika 90 katika mchezo wa mpira wa miguu bila kuchoka? Katika mitaa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako vumbi hukutana na ndoto, alizaliwa kijana mmoja ambaye hatimaye angekuwa sauti ya kimya taifa zima. Jina lake ni Michel Kuka. Michel alikuwa kama watoto wengi wa Kongo, lakini moyo wake ulikuwa tofauti tangu akiwa mdogo. Mpira wa miguu haukuwa mchezo tu kwake, ulikuwa ni matumaini. Ulikuwa ni mahali pa kukimbilia. Kila mechi ya timu ya taifa ilikuwa kama sala kwake, sikiliza kwa makini na kuisubiri kwa imani. Alijifunza mapema kuwa kushabikia si kelele tu, bali ni uvumilivu, si kushinda tu, bali ni kusimama hata pale matokeo yanapoumiza. Miaka ilivyosonga, Michel Kuka alijitengenezea alama yake. Staili yake ya ushangiliaji ikawa ya kipekee. Dakika 90 kamili amesimama, huku mkono wake mmoja juu angani. Hakuketi wala hakuchoka. Mkono huo haukuwa wa kawaida, ulikuwa ni ishara ya dua, ya matumaini na mshikamano. Wengi waliinua bendera, wengine walipiga kelele. Michel aliinua moyo wa taifa lake. Katika AFCON za mwaka 25 26 nchini Morocco, kamera zilimkuta, lakini zaidi ya kamera, mioyo ya watu ilimuona. Michel alisimama kama nguzo ya imani. Macho yake yalifuatilia kila pasi na kila harakati, mkono wake juu kana kwamba anaimbia DR Congo bado tunaamini. Lakini soka lina pande mbili, furaha na maumivu. Baada ya DRC Congo kupoteza nafasi ya kutinga robo fainali, kitu kilivunjika, sio ndoto tu, bali mioyo ya mamilioni. Na Michel, maumivu yalionekana wazi, mkono wake ulishuka taratibu, macho yakajaa uzito wa taifa. Hayo hayakuwa machozi ya kushindwa, yalikuwa machozi ya mapenzi ya kweli. Katika maumivu hayo, dunia ilimtambua. Michel Kuka alitambuliwa kama shabiki bora, sio kwa kelele, bali kwa nidhamu, sio kwa umaarufu, bali kwa uaminifu. Alisimama dakika 90, lakini alisimama pia kwa historia. Michel Kuka alitufundisha jambo moja: unaweza usinyanyue kombe, lakini ukanyanyua mioyo ya watu. Kwa kusimama bila kuchoka, kwa kuinua mkono mmoja juu na kwa kuipenda DR Congo bila masharti, Michel aliandika hadithi isiyoandikwa kwenye mabao. Hii si hadithi ya mchezaji, ni hadithi ya shabiki, ni hadithi ya mioyo. Michel Kuka, roho ya shabiki wa Afrika na DR Congo. Mimi ni Lazarus TZ.